Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na DIAMOND Platnumz, yeye anamuita Mwambino. Watu wanasema kwamba Mwambino anapungua sana, DIAMOND Platnumz anapungua sana, mwili wake unapungua, unanyong'onyea. Sasa MWIJAKU amekuja hapa anamwambia kwamba madawa yanataka kumuua. Jamani, MWIJAKU siku mkija mkigeukiwa DIAMOND akasema kwamba aanze kuwakamata wote ambao wanamsema vibaya, MWIJAKU si utakuwa nahisi utakuwa wa kwanza. Lakini MWIJAKU nakumbuka kipindi kile ambacho alikuwa anasema kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake, mtoto ambaye ni wa Tanasha pamoja na DIAMOND. MWIJAKU alikuwa anasema mtoto ni wa kwake, mtoto ni wa kwake, lakini DIAMOND alikuja akamuita na baadaye MWIJAKU alikuja kuomba msamaha. Umeona? Kwa hiyo DIAMOND anafuataga protocol, sio mtu wa kukurupuka, anakuacha unaongea unaongea unaongea, lakini siku akija kukuamulia basi anakuamulia kweli kweli. Sasa leo hii MWIJAKU anakuambia kwamba DIAMOND watu ambao wako nyuma yake wamshauri aache madawa, aache madawa ya kulevya, maana yanamharibu, anazidi kuharibika kweli kweli. Sasa hichi ni kitu ambacho ni kubwa by the way. MWIJAKU anakuambia huyu mwamba anatumia madawa ya kulevya. Na kumbuka kipindi kile bifu la Harmonize ilikuwa ni DIAMOND aliweza kuandika mambo ya mihadarati, lakini Harmonize akajibu bora mimi mihadarati kuliko sembe, kuliko unga. Kwa hiyo najumlisha MWIJAKU anayoongea, basi kuna watu ambao watakuwa naamini kwamba mwamba anatumia madawa ya kulevya. MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost na kusema kwamba aliyeko nyuma ya Mwambino, aliyeko nyuma ya Mwambino, naombeni amshauri haraka, madawa ya kulevya si rafiki kwake. Kaibika mtu usiku kwa mkia leo jamani, kaibika sana. Usiku kwa mkia leo kaibika sana huko. Na waambieni jamani, madawa si mazuri, madawa sio rafiki. Wasema kwamba karibu naye ni wewe, usitufanye sisi ni wajinga. Wasema kuna kazi nitafanya ila sio yako hiyo, kaa unapoteza hadi wanaume. Wasema kwamba du, yani wewe babu na heka heka haupoi. Wasema utashtakiwa, una ushahidi gani? Hao watu DIAMOND anashindwa nini kuwapeleka polisi jamani, wakamsaidia hata kujibu hizi shutuma zingine ambazo anampatia. Wasema utamsaidia Sergeant Emma kwa ajili ya ushahidi na upelelezi. Inaonekana wewe unajua maisha ya watu sana. Endelea kufuatilia maisha, ipo siku utakuja upate kesi nzito sana. Wasema una uhakika na unachokisema, usije binywa hizo nyanya zako ukatoa ushahidi wa kijinga. Wasema utalisaidia jeshi la polisi, ipo siku tu. Endelea kutoa ukizani, endelea kuongea mambo yako ya kijinga ukizani unamkomesha DIAMOND, kumbe unajikomesha mwenyewe. Ipo siku utakutana na chambavu, hautakuja kuamini maisha yako yote. Wasema ingekuwa enzi angenisaidia polisi. Wasema kama haha, alafu walivyo wapuzi wanamuona Harmonize ndio mtumiaji kuliko wao. Wasema nyani haoni kundule. Wasema una ushahidi umemwona akiwa anatumia, wakati Konde Boy kila siku anavuta hadharani, anajiposti. Nyie mnabidi msaidie jeshi la polisi kwa ushahidi. Unamsingiziaje mtu anavuta madawa ya kulevya wakati hujawahi kumuona? Harmonize anavuta kwa sababu tunamuonaga kila siku anaposti kwenye page yake ya Instagram, anaposti misuba, anaposti na kila kitu ambacho anakitumia. Kwa hiyo yeye tunasema anatumia kabisa live, lakini DIAMOND hatujawahi kumuona hata sehemu moja akiwa anavuta. Wasema wakuficha wewe una ushahidi gani kisa wanavuta watu wanataka wafanane? Wasema kwamba ina maana Mwambino anavuta madawa. Nimeumia sana. MWIJAKU kama ni kweli anavuta basi nimeumia kweli. Wasema kwamba ndio unga anavuta DIAMOND. Wasema ndio anakula ngada na nipo tanya kuwapa polisi ushirikiano. Okay, anasema kwamba yuko tayari huyu kuwapa polisi ushirikiano. Wasema wewe afande wazenji unakela, toa habari za uongo fara moja wewe. Wasema wewe demu si bure. Wasema kila mtu ana maamuzi yake, haukatazwi. Hata wewe anza tu kama unaona ni vyepesi kufanya, fanya, vuta tu kama unaona ni issue nyepesi. Wasema kwamba utalisaidia jeshi la polisi MWIJAKU siku moja, ila wewe endeleeni kufuatilia tu maisha ya watu. Wasema aliye karibu na Baba Levo na huyo mwenye sura kama ya Harmorapa. Wanasema kwamba naona unafanya kama gisi alivyokwambia ufanye, ila ili ya trend, acha uongo wewe. Tunajua umetumwa na DIAMOND uweze kuongea ujinga ili aweze kutrend. Sasa kwa nini MWIJAKU, kwa nini MWIJAKU tujuze vizuri mkubwa? Hivi wewe unajionaga ni msafi sana eti kila siku kuwasema wenzio? Huo ni uboya kaka. Maisha yako hivyo. Mangapi unafanya wewe mangapi unafanya wewe watu wanajua na wako kimya. Na aliyeko nyuma yako akushauri haraka kuwa si vizuri Unaoyafanya, mambo ya kishoga unaoyafanya sio mazuri kwenye jamii. Wasema anko kama anko wa taifa, umbea nusunusu hatutaki, tupe za uani kabisa, tutandikie jamvi, weka maelezo marefu tuweze kujua. Wasema hapo ulipofikia unapitia mipaka, unavuka mipaka sasa mzee baba. Sasa MWIJAKU please, sio sifa nzuri kumtangazia mwenzako anatumia madawa ya kulevya. Wasema sasa hivi ukiniita askari wangu tunagombana, staki kabisa. Wasema kazula mimba waambie karanga wasiweke chumvi nyingi, wapunguze akina dada. Wasema bangi sio chai, nahisi wewe ni afande wa zenji, huna marinda kabisa, hauna jipya wewe, haramu pimbi, sura kama kipo. Wasema cha kwanza unamharibu brand yake, kisha unamkosea sana. Yaani kama mimi ndio kiongozi wa WCB ningekupa haraka wito mahakamani, kifupi na kushtaki alafu na kufunga kabisa. Sallam SK, naomba ufanye juu chini huyu mtu akamatwe kwa sababu anaharibu brand ya msanii wenu. Wasema du, kweli Mondi amekubali chawa wa aina hii wa kipuzi kama wewe da, na moyo ana moyo sana, maana anaweza akamatwe hivi hivi. Alafu ningekuwa ni mimi ningekuoga nimeshakutia ndani siku nyingi sana. Mimi sipendi masiara, yani mimi siwezi unichafulia alafu nikulipe na pesa alafu endelee kuwa kwangu, siwezi kabisa. Kwa sababu MWIJAKU acha ushamba kila siku kiki unakwama wapi kila muda? Platnumz jiongeze mzee baba. Ukiona mtu yupo kimya hakufuatilii basi ujue ipo anakulia timing, ipo siku yatakukuta na kuonya tu. Wasema jamaa bana, ni hatari. Bora yeye anakula madawa ya kulevya kuliko wewe unayetoa ndogo bwabwa wewe. MWIJAKU bana, yani hapa mtona anamponda kumbe ndio deal, yani yupo kazini hapa tunajua hatumii sasa hii kazi ya uchawa ipo pande zote, kwenye positive na negative. Waha kwa unafiki hamjambo, mko vizuri sana. Unasema unatumia nguvu nyingi sana, unatumia nguvu nyingi sana. Lakini usitegemee kumharibia Diamond brand yake. Diamond atabaki kuwa Diamond na atabaki kuwa Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo wewe ongea yote lakini huwezi kumshusha hata siku moja. Sema kwamba huyu mjinga huyu ndio kumpeleka polisi. Baba Levo, MWIJAKU, Diamond, Sallam SK, Babu Mkubwa Fella, Babu Tale, njooni msikie huyu bwabwa anachokiongea. Kama bibi mkamateni mpeleke polisi, maana anamchafua msanii wenu sana tu. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe komenti yako kupitia soft nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.